Tulikuwa sita, mimi na mke wangu na watoto wangu wanne. Kuna binti wa miaka 13 ambaye ndo amemaliza shule darasa la 7. Kuna kijana mwingine ana miaka 10, yuko darasa la 4, amefanya mtihani ndo anaingia la 5. Kuna mwingine ana miaka 8, yuko la kwanza anaingia la pili. Kuna mwingine ana miaka 4 ndo anaingia mwaka wa 5 mwaka huu tunaoendea. Hali ya yale matope, watoto walirushwa, kila mmoja alirushwa kivyake kwenye yale matope. Nimepelekwa mara nafunikwa na lile tope, mara na sasa nashikashika vitu. Kila nikipata kitu nakishika najivuta juu ili kusudi walau hata niweze kuvuta pumzi. Hivyo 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 hivyo, mara nazungushwa mle, napigwa pigwa, nimepigwa mawe humu. Nimecharangwa charangwa, si unaona mikono. Umeona mikono. Kwa hiyo basi ikafika mahali ikasambaa kidogo, ilivyosambaa ikapunguza spidi. Mimi nikasimama bado ikawa usawa wa kiuno changu. Nikawa nimeshindwa kuvuka kupiga hatua mbele. Ikabidi nijiangushe, nika crawl. Nilivyo crawl nikatoka pembeni, nikakimbilia kanisani. Nilipokimbilia kanisani ndo watu pale wakaja kunisaidia sasa kunistiri kwa nguo, maana nilikuwa uchi. Wakaniosha, wakanistiri ndugu yangu, ndo wakanipeleka hospitalini. Ilikuwa ni siku ya kuamkia Jumapili. Na siku ya kuamkia Jumapili, mke wangu ikifika tu muda wa saa 3 anaenda kanisani na familia wanaenda kanisani. Tulisikia kwanza mgurumo wa korongo. Baada ya kusikia mgurumo wa korongo, mimi nikatoka nje. Nilipotoka nje kwenda kuangalia, nikaona hali inayo mgurumo ule sio hali ya kawaida. Ile nimetoka nje, kawaida lile ule korongo ukijaa maji huwa una mgurumo ule ule. Na ikiwa ina nguruma vile, huwa kuna maji huwa yanarukaga pembeni. Tukajua ni maji yale ya kawaida. Nikamwambia mama na watoto wangu, njooni tupande wapi? Tupande mti. Tukapanda mti, kusudi letu ni kwamba yale maji yakivuka, yakipita, sisi tunarudi zetu nyumbani. Tunasubiria yale maji yavuke, yale maji yanaishia hivi, hayajapita hata dakika 2. Tukaona matope, yani ikaja level ya kwanza futi 4. Ikapiga ule mti, haikufanya kitu. Ikaja level nyingine, level ya futi 6. Ikapiga ule mti ndio ikatutawanya kila mmoja kivyake, tukaanza kucrawl kule. Yaani tumetapatapa kila mmoja kivyake, hatujijui. Mama alipatikana siku ya Jumapili, watoto wakapatikana siku ya Jumatatu, watoto watatu walipatikana siku ya Jumatatu, jumla watu 4 wamepatikana siku ya Jumatatu. Yule binti yangu mkubwa niliokuwa nimekuambia na miaka 13, yule ndo hajapatikana mpaka dakika hii tunavyozungumza. Sio kwamba nimepoteza, sio familia tu, ni pamoja na kila kitu. Yaani unavyoniona hili nimenunuliwa. Maana niliishiwa mazima, kila kilicho changu kimechukuliwa na korongo. Na lile eneo langu limefanywa ndo korongo sasa. Eneo la eka 1.5 ndo korongo. Na ilikuwa ndo tazamio langu tayari nishapanda kila kitu. Sasa hivi ndo korongo. Yaani kusema kwamba sasa niachwe, sina namna yoyote ile.